Na mtazamaji wa Truth Media, bwana, dirisha dogo la usajili linatarajiwa kufunguliwa tarehe 15 mwezi huu hapa wa 12 ili kuzipa fursa timu mbalimbali ambazo zinashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara kufanya usajili wa kuboresha vikosi vyao. Timu ambayo huenda ikafanya usajili mkubwa katika dirisha hili dogo ili kuboresha vikosi na kuziba baadhi ya mapengo ambayo yameonekana ni klabu ya Young Africans, baada ya timu yake kuonekana kustruggle zaidi kupata matokeo, lakini pia ukuta wao kuruhusu magoli mengi sana katika kipindi cha hiki cha muda mfupi. Sasa klabu ya Young Africans imeingia sokoni na imenasa saini ya mchezaji kutoka Singida Black Stars, Israel Patrick Mwenda. Bwana, Israel Mwenda aliondoka katika klabu ya Simba, dirisha kubwa la usajili, na kutimkia kunako klabu ya Singida Black Stars ambako wamemtoa kwa mkopo na Young Africans wamemchukua. Sasa taarifa ni kwamba Israel Mwenda ni mali ya Young Africans akitokea Singida Black Stars na mkataba wake ni mkopo mwaka mmoja wenye kipengele cha kusaini mkataba wa kudumu baadaye. Hiyo ndio taarifa leo Young Africans wameitoa juu ya beki Israel Patrick Mwenda mwenye uwezo wa kucheza position zote mbili za pembeni, yani anazungumzia namba 2 lakini pia namba 3. Kumbuka huku anacheza Yao Kouassi Attohoula namba 2, lakini namba 3 anacheza Kibabage akichukua nafasi ya Chadrack Boka ambaye ameumia katika mchezo wa Singida Black Stars uliofanyika kule Zanzibar. Je, Israel Patrick Mwenda ataisaidia Young Africans katika upande wa pembeni? Bwana, tusubiri basi tuone akianza kuitumikia timu ya wananchi. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa ndani ya Truth Media.